Tunampokea kijana machachari, ni mwanamuziki ambaye anafanya poa baada kabisa ya kuikanga na kuiteka mji mkuu wa Bukavu, zile sehemu zote za Sud Kivu. Basi jamaa ameamua mara nyingine akuja katika mji mkuu wa Goma na tayari iko ready hapa kwenye mjengo, anaitwa Cedrikiano. Tumpokee kwanza mtu mzima Cedrikiano, karibu kwetu.
Ya, nimesha karibia. Yeah, ni Cedrikiano APM, donc je suis en direct déjà hapa Goma. Mimi nafurahi sana, donc mapokezi yenu ni baraka sana.
Kizazi sana Big Brother, tunakupokea kwanza hapa kwetu katika mji mkuu wa utalii Goma, hususan katika Radio Goy FM. Ni mara yako ya ngapi kufika Goma?
Depuis 2019, tena leo ndio mnafika tena Goma.
Okay. Leo ndio unafika.
Ya,
Yes, na leo tunakupokea kama mwanamuziki ambaye kiukweli kazi zako tumekuwa tunazifuatilia kwa umbali. Kwanza congratulations na hongera kwa mafanikio yako Big Brother.
asante sana.
Na kama huko leo Goma, unaweza katuambia basi umekuja kwa lengo gani? Ni kuja tu basi kwa issue za mission kama vile kupita kwenye maredio, kutambulisha kazi zako, na licha ya pale ama kuna zingine deal fulani fulani ambazo mtu mzima Cedrikiano atazifanya Goma?
Bon, naona
Cedrikiano. Wow.
yeah, Afro Panzi
Panzi. Yeah.
Yes, Big Brother, umempokea Cedrikiano hapa Goma.
Bukavu, donc depuis Titi Goma.
Sijue una ukaribu gani na Cedrikiano? Mlikuwa mnajuana kabla mufiki hapa Go FM ama ni hapa tu ndio umekutana nia?
Cedrikiano tulikuwa tunaongea muda mwingi kabisa, na leo hatimaye imetimia ndoto vile na tulikuwa tukakutana hapa. Na mimi nilikuwa namsindikiza vile kwenye hatua zake za media kabisa.
Okay.
Mimi nafanyaka.
Yes. Innoss B ni Afro Congo. Ukoona Innoss B amejipiga Afro Congo, lazima sana mimi nijipige Afro Panzi, si ndio hivyo?
Unaona mu maisha kuko batu wanafananaka tu.
Okay.
Vya vile havikosaki.
Bikosaki.
Ya.
Ama huyu jamaa uliona na kuinspire mafanikio imekuwa makubwa ukasema acha na mimi nikokote kidogo hapa, si ndio?
Hapana, si unaona Innoss B ni artiste mwenye anafanya poa sana ku plan yote, donc plan international, donc anafanya bien.
Okay. Voilà.
Kisha sasa mtu akisema mina muna mufuatilia, donc ayakosea, mais kuko batu wenye wanafananaka tu.
Au yakosea. Okay.
Ya.
Basi kwenye ngoma zako ni topic fulani fulani za aina gani ambazo unazoeaka kuzichambua, kuzizungumzia, yani kizungumzia ngoma za Cedrikiano kwa jumla, ujumbe gani ambazo zinakuwa zikitembea ndani pale?
Bon, mimi nazoea kufanya sana muziki yenye naongea juu ya shauri.
Shauri, okay.
Mimi napatia batu conseil tu, mimi nazoea jiinspirer kugisi batu bana vivre. Nikiona batu wanaishi hivi, donc vya maisha, ndio vinazoea nipatia inspiration na mimi nafanya quelque chose, bitu mwa
Okay. Kwa maandishi yako uipatiaji mapenzi nafasi, kwa sababu ukiangalia saa hizi kabisa wasanii ni love love.
bon. Mapenzi mie siimbake mapenzi sana.
Kwa sababu gani hujawahi kupenda bro?
Bo, nishakapenda me abikwake mumie tu.
Okay.
Donc sinajisikiaka sipatake inspiration za bien.
Nilipopekua channel YouTube ya kwako nilianguka kwenye ngoma fulani inaitwa Amina, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwanza niliposikiliza title Amina, kwanza nikaanza kujichapia picha nikasema huyu jamaa atakuwa amemsifia mwanamke ambaye anaitwa Amina, vitu kama na hivyo mapenzi, unaelewa?
Hapana, hapana. Donc Amina ni chanson yenye iko mu inspiration itokeaka ku make mimi naimba juu ya rêve yangu.
Okay.
Nasema ame mkiswahili mimi natumia Amina.
Amina. Ah, sio kama jina Amina mwanamke.
Yeah. Sio jina.
Okay.
Naona mimi naona utaweza, ndio maana usichoke kupambana ili kesho wetu wa kwanza. Ay, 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 ay. Familia zote lela yo hizo zela peores.
Nayebi modebete soki ekosimba ubie ekosimba te, ubie ekosimba te.
Amina chanson Amina, mimi naonesha mule siku rêve yangu tayaka timia.
Okay.
Gisi na yaka jicomporter kama ndakuwa wa kiburi, kama ndakuwa kwa kupenda la, kama wala ndayaka zarau watu wa ni shiti. Donc vyote mimi naviongea mule ndani ya ile chanson, donc Amina.
Jua na sokomi nitasema Amina, Amina. Ile siku nyota ikiwaka, Amina, Amina. Nasahau vya mateso, nitasema Amina, Amina. Jua na soki nakomi bien, Amina, Amina. Nakobosana nyonso.
Deja 2013, kutoka 2013 mpaka leo miaka mingi sana kwenye game brother.
Yeah.
Lakini hapa Goma yani ni kama vile kidogo basi mziki wako umekwama, unaelewa? Tofauti na kule, yani kule una trend sana, lakini hapa Goma bwana sio sana kama pale maeneo za Bukavu. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakublock? Tukizungumzia pale katika maeneo za Panzi kabisa, wewe kule ni kama king, lakini hapa Goma bwana tunakuta Cedrikiano bwana hauiti kama Panzi. Unadhani ni kitu gani ambacho kinakuwa kina block tena huko?
Bon, Kila kitu inakuwa na muda, inabidi kupambana, una bosser dire, hakuna kitu yenye kinashindikanaga kama Mungu anasema.
Okay.
Donc tuko na bosser tu na mimi najua Mungu ata bless na Goma bamingi wananisikiaka parce que
Lakini sio sana sa Panzi.
Sio sana sa vile Bukavu, mais bon, bamingi wanafataka. Ndio maana niliona leo mara balitembelee Goma, donc vitu mwa vile.
Yes, brother.
Yeah. Improvisation.
Yes, improvisation kabisa. Hapa tuko live kabisa, tuko na wewe na ndo mara ya kwanza kukutana kabisa na wewe
Yeah,
Eh bwana,
na
go, go FM, go FM, yoka, yoka.
ongera bro. Cedrikiano.
Lelo lelo Cedrikiano naza na Go FM. Ah, eza radio numero E awa na Goma. Yeah. Ah, oza na posa olanda bandule ya bien, biloko ya bien, landa Go FM, koyoka biloko oyo elobelaka makambo ya ndule. Radio Go FM, biso nyonso tolanda émission ya Go FM. Cedrikiano Afro Panzi, lelo nazali nde en direct na Go FM. Bukavu ti Dego, toza elongo, yeah.
Yes, Cedrikiano, basi tuangalie namna gani tunaweza kakomesha interview yetu ya leo.
Donc,
Umetubless na live kali, sijue neno ya mwisho kwa mashabiki wako.
Bon, donc neno yangu ya mwisho yenye ningeambia bashabiki yangu wote benye biko nanifata Goma, donc partout au monde, mimi nawaambia kama mimi nawapenda sana na juste mwende tu suivre ku YouTube, naandika tu ile jina yangu Cedrikiano na ouais, donc depuis Goma.
Nadhani timu ni kubwa sana.
Yeah.
Eh bwana.
Merci beaucoup. Bila siwezi kosa kupatia shukrani zangu kwa mkurugenzi Dr.
Okay.
Arita Zama. Yeye ndio mwenye alituma nifike Goma leo.
Ah, okay, mzee baba. Unafika hapa Goma.
Donc ni nguvu zake, ma transport, mani kusapoti yote, donc kama niko hapa ni nguvu zake na inafanya baraka sana.
Okay. Asante sana. Okay.
Merci beaucoup.
Wow.
APM.
Ewane, leo tumekuwa na mtu mzima Cedrikiano kutoka maeneo za Bukavu pale Panzi, pia Gustave alikuwa akimsindikiza kama kawaida. Alex Kambale niko na wewe, na upande wa pili tuko na fundi mitambo Tardif Muviri. Ewane, tuangalie namna gani tunaweza kakula pia tena kama ya muziki hapa ni miongoni mwa ngoma za mtu mzima.
Mokili tu atuwe.